Kupunguzwa uhusiano wa kidiplomasia wa Afrika Kusini na utawala Kizayuni wa Israel. Afrika Kusini imetangaza kuwa itawarejesha nyumbani wanadiplomasia wake wote kutoka Israel. Uamuzi huo umechukuliwa kutokana na kuendelea mashambulizi na jinai za Israel dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza huko Palestina. Khumbudzo Ntshavheni, waziri mshauri katika ofisi ya rais wa Afrika Kusini, ametangaza kuwa nchi hiyo imeamua kuwaita nyumbani wanadiplomasia wake kutoka Tel Aviv kwa ajili ya mashauriano kuhusu hali ya siasa katika ardhi ya Palestina. Waziri Ntshavheni amesema Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini ameamuru Wizara ya Uhusiano na Ushirikiano wa Kimataifa kumchukulia hatua balozi wa utawala wa Kizayuni wa Israel mjini Pretoria. Afrika Kusini ni miongoni mwa nchi kubwa na zenye ushawishi mkubwa barani Afrika na ndiyo inayoongoza mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi duniani. Raia wengi wa Afrika Kusini wamepitia adha na manyanyaso ya ubaguzi wa rangi kwa miaka mingi. Ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini hatimaye ulisambaratishwa chini ya uongozi wa Nelson Mandela baada ya miongo kadhaa mapambano, na uzoefu huu wa kihistoria ulifanyika Afrika Kusini kuwa moja ya nembo za mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi duniani. Katika mtazamo wa Afrika Kusini, hii leo Israel ni dhihirisho la ubaguzi wa rangi duniani. Waziri wa Uhusiano na Ushirikiano wa Kimataifa wa Afrika Kusini, Naledi Pandor, hivi karibuni alisema, na nukuu, Afrika Kusini inaamini kwamba Israel inapaswa kusajiliwa kama utawala wa ubaguzi wa rangi na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linapaswa kuunda kamati kuhusu swala hilo. Mwisho wa kunukuu. Nkosi Zwelivelile Mandela, mjukuu wa kinara wa mapambano dhidi ya utawala wa ubaguzi nchini Afrika Kusini, hayati Mzee Nelson Mandela, pia ameashiria jinai za utawala ghasibu wa Israel huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu na kusema, na nukuu, Wapalestina wanahitaji kuungwa mkono kivitendo kwa ajili ya uhuru wao. Mwisho wa kunukuu. Israel inaendelea kuwakandamiza na kuwabagua Palestina bila kujali sheria za kimataifa. Hali hii imeongezeka katika mwezi uliopita. Kwa mujibu wa maafisa wa Afrika Kusini, Israel ni utawala wa kibaguzi unaojiendeleza kwa kuwaua, kuwatesa na kuwanyima Palestina haki zao za kimsingi. Nardin Kiswanik, mwanaharakati wa haki za kibinadamu wa Palestina, amesema katika muktadha huo kwamba, na nukuu, haitoshi kutumia neno apartheid. Mwisho wa kunukuu. Ubaguzi wa rangi kuhusu utawala wa Kizayuni wa Israel, kwani utawala huo unatekeleza sera ya ukoloni wa kudumu dhidi ya Palestina na unataka kuwafukuza hatua kwa hatua watu wote wa Palestina katika nchi yao. Ni vyema kukumbusha hapa pia kwamba hivi karibuni harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas iliomba Afrika Kusini kuvunja uhusiano wake na utawala wa Kizayuni wa Israel katika fremu ya kuunga mkono haki ya mataifa ya kujitawala na mapambano ya kihistoria nchi hiyo ambayo imekumbwa na sulubu za ukoloni wa ubaguzi wa rangi kwa miaka mingi. Sasa serikali ya Afrika Kusini imewataka wanadiplomasia wake waondoke Israel. Bila shaka, mbali na Afrika Kusini, baadhi ya nchi nyingine za Kiafrika pia zimeanzisha mchakato wa kupunguza uhusiano wao wa kidiplomasia na utawala wa kibaguzi wa Israel kutokana na ukatili na mauaji ya kimbari yanayofanyika Gaza. Inaonekana kuwa kutokana na kuendelea kwa uhalifu na jinai za Israel dhidi ya watu wasio na hatia wa Gaza, hususan wanawake na watoto, nchi nyingi hususan zile zinazokumbwa na matatizo ya ubaguzi na dhulma za wakoloni au wavamizi zinachukua hatua za kutetea haki za Wapalestina. Kwingineko, maandamano makubwa New York kuunga mkono Palestina na wito wa kusitisha mapigano mara moja. Maelfu ya waandamanaji wanaoiunga mkono Palestina wamemiminika mabarabarani mjini New York, Marekani kuwaunga mkono wa Palestina, huku utawala haramu wa Israel ukiendelea na hujuma zake za kinyama dhidi ya ukanda unaozingirwa wa Gaza. Waandamanaji hao walikusanyika mbele ya jumba la jiji siku ya Jumanne na kuanza kuandamana kuvuka daraja la Manhattan hadi Brooklyn huku wakiwa wamebeba mabango kupeperusha bendera za Palestina. Waandamanaji katika mkutano huo ulipewa jina la siku ya uchaguzi wa mafuriko ya NYC kwa Gaza. Walisema wanataka viongozi waliochaguliwa kusikia sauti zao huku wakitoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano huko Gaza. Nardin Kiswani, mmoja wa waandaaji wa mkutano huo, alisema na nukuu, "Ni kilio cha uhuru ambacho tumekuwa tukirudia kwa miongo kadhaa na ni muhimu sana kwa viongozi hawa waliochaguliwa kusikia kilio hiki." Kiswani aliongeza kuwa kuhusu kilio hiki, tutaendelea kujitokeza kwa ajili ya Palestina, sio tu hadi mashambulizi yatakapokoma, kusitishwa vita, lakini hadi mzingiro utakapokomeshwa na Palestina yote hiwe huru. Mwisho wa kunukuu. Maandamano mengine kadhaa yamefanyika katika miji ya Marekani katika muda wa wiki kadhaa zilizopita kuunga mkono wa Palestina. Aidha, maandamano yamefanyika maeneo yote duniani kulaani jinai za utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya watu wa Gaza. Kwingineko, Guterres asema hali katika ukanda wa Gaza ni janga. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesisitiza haja ya kusitisha mapigano kwa sababu za kibinadamu na kutumwa misaada zaidi huko Gaza, akisema kuwa hali ya eneo hilo la Palestina linaloshambuliwa na Israel ni ya kutisha na janga. Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, alisema jana kuwa ndani ya siku chache maelfu ya watu wa Gaza wameuawa na kuongezeka kuwa, na nukuu, Gaza wamewaua, na kuongeza kuwa mafuta bado hayaruhusiwi kuingia Gaza na maji ni machache sana, na kwamba kuna uhaba wa dawa na vifaa tiba mahospitalini katika mkutano wa Umoja wa Mataifa. Mwisho wa kunukuu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameyataja mashambulizi ya utawala ghasibu wa Israel huko Gaza kuwa ni makosa waziwazi na akaongeza, na nukuu, ninaitaka Israeli iheshimu sheria za vita. Mwisho wa kunukuu. Wakati huo huo, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ameyataja mauaji makubwa yanayofanywa na Israel dhidi ya raia wa Palestina pamoja na kuwahamisha raia wanawake na watoto kwa lazima na kinyume cha sheria kuwa ni uhalifu wa kivita. Volker Turk pia amelaani mashambulizi ya Israel dhidi ya vituo vya matibabu katika ukanda wa Gaza. Wizara ya Afya ya Palestina imetangaza kuwa idadi ya waliouawa shahidi kutokana na mashambulio ya kinyama ya utawala wa Kizayuni wa Israel katika eneo hilo imeongezeka na kufikia 10,569. Vile vile, mkusanyiko wa wafanyakazi wa bunge la Marekani kwa ajili ya kusitisha mapigano ya Gaza wameonekana. Wafanyakazi wa bunge la Marekani wamekusanyika mbele ya jengo hilo wakidai kusitishwa mapigano kwa Gaza. Wizara ya Afya ya Palestina katika ukanda wa Gaza imetangaza kuwa zaidi ya Wapalestina 10,700 wameuawa shahidi katika mashambulizi ya utawala ghasibu wa Kizayuni tangu kuanza vita katika ukanda huo kufuatia operesheni Kimbunga cha Al-Aqsa tarehe 7 Oktoba. Kwa mujibu wa ripoti ya Alhamis ya ISNA, kundi la wafanyakazi na Congress la Marekani pamoja na kutoa heshima zao kwa wahanga wa jinai za utawala wa Kizayuni huko Gaza, limetoa wito kusitisha mapigano katika eneo hilo haraka iwezekanavyo. Kundi hilo linalojiita wafanyakazi wa Congress kwa ajili ya kusitishwa mapigano, Congress Staff for a Ceasefire, limewashutumu viongozi wa bunge hilo katika taarifa kwa kutozingatia takwa lao la kusitisha vita huko Gaza. Taarifa hiyo inasema, na nukuu, tunataka kusitishwa mapigano huko Gaza, kusimamishwa haraka vita katika eneo na kuachiliwa mateka. Mwisho wa kunukuu. Wafanyakazi hao pia wameweka mashada ya maua mbele ya jengo la bunge la Marekani na kukaa kimya kwa dakika moja kwa ajili ya kutoa heshima zao kwa wahanga wa mgogoro unaoendelea huko Gaza. Kuhusiana na suala hilo, Mahmoud Abbas, rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina, amesema kwamba, na nukuu, kinachoendelea katika ukanda wa Gaza ni mauaji ya halaiki na ni lazima yakomeshwe mara moja. Ipo ripoti moja ni kusogezea hapa kwamba Israel imebomoa misikiti 56 kikamilifu katika vita vya Gaza. Utawala wa Kizayuni wa Israel hadi sasa umeshambulia na kuharibu kabisa kwa mabomu misikiti 56 tokea ianzishwe vita vya maangamizi ya umati dhidi ya ukanda wa Gaza. Aidha, misikiti mingine zaidi ya 192 imepata hasara kwa kuharibiwa katika mashambulizi hayo ya kinyama. Vyombo vya habari vya Gaza vinaripoti kuwa mashambulizi yanayoendelea ya utawala wa kivita dhidi ya ukanda wa Gaza yamesababisha uharibifu mkubwa katika eneo lililozingirwa la Palestina. Kwa mujibu na msemaji wa ofisi ya vyombo vya habari vya Gaza, Salama Maruf, tathmini ya uharibifu huo ni pamoja na uharibifu wa miundombinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na maeneo ya ibada, vituo vya matibabu, taasisi za elimu na makazi ya raia. Tarehe 20 Oktoba pia Wakristo wasiopungua 18 wa Kipalestina waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa katika shambulizi la anga la Israel lililolenga kanisa hilo la Kiorthodox la Ugiriki katika ukanda wa Gaza. Kanisa la Saint Porphyrius linalohesabiwa kuwa moja makanisa makongwe zaidi katika eneo hilo linalopatikana katika eneo la Zeitun kusini mwa Gaza. Mbali na hayo, ripoti za hivi karibuni za Umoja wa Mataifa zinaonyesha ukweli wa kutisha. Karibu nusu ya majengo ya Gaza yameharibiwa au kubomoka kabisa katika mashambulizi ya utawala wa Kizayuni wa Israel yaliyoanza Oktoba 7. Mfumo wa huduma ya afya uko katika hali ya kuporomoka, huku zaidi ya theluthi moja ya hospitali zikiwa hazifanyi kazi na zilizosalia zina mgao wa mafuta, vifaa, nafasi na dawa. Kwingineko, wanajeshi wa Kizayuni walioangamizwa fikia 351. MUQAWAMA wasisitiza kuwa hautashindwa. Daniel Hagari, msemaji wa jeshi la utawala haramu wa Kizayuni wa Israel, ametangaza kuwa idadi ya askari na maafisa wa jeshi la utawala huo ghasibu waliouawa tangu tarehe 7 Oktoba hadi sasa imefikia 351. Kwa mujibu wa IRNA, Hagari aidha amesema idadi ya watu aliodai kuwa walitekwa nyara na kupelekwa ukanda wa Gaza mateka wa Israel ni watu 239. Wakati huo huo, Saleh Al-Arouri, naibu mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, amesema na nukuu, kadiri adui mzayuni anavyozidi kupenya na kujiingiza ndani ya Gaza, ndivyo hasara na maafa yatakayowafikia wanajeshi wake yatazidi kuongezeka. Mwisho wa kunukuu. Afisa huyo wa Hamas ameeleza bayana kuwa vita hivi vitakuwa na athari na matokeo kadhaa, na akasisitiza kwamba MUQAWAMA hautashindwa. Al-Arouri aidha amebainisha kuwa adui mzayuni atajiondoa na kurudi nyuma kutoka Gaza kutokana na kuteketezwa vifaa vyake vingi zaidi ya kuongezeka askari wake watakaouawa. Kiongozi huyo wa Hamas amesisitiza kuwa mpango wa adui wa kuhamishwa Misri watu wa Gaza na wakazi wa kaskazini kuelekea kusini hakufaulu, na akaongeza kwa kusema ni asilimia 25 tu ya wakazi wa maeneo ya kaskazini waliokwenda kusini. Katika jibu ililotoa kwa madhila ya zaidi ya miongo 7 kukaliwa kwa mabavu Palestina na zaidi ya miaka 15 ya kuwekewa mzingiro Gaza na kufungwa jela na kuteswa maelfu wa Palestina, mnamo tarehe 7 harakati ya MUQAWAMA wa Kiislamu wa Palestina Hamas ilianzisha operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Operesheni hiyo imechukuliwa kuwa moja ya mashambulio makali zaidi dhidi ya utawala dhalimu wa Kizayuni. Wapiganaji wa Hamas walipenya kwenye maeneo yanayokaliwa kwa mabavu kupitia nukta kadhaa za uzio wa mpakani na kushambulia vijiji kadhaa, ambapo mbali na kuangamiza idadi kubwa ya Wazayuni waliokamata mateka wengine kadhaa miongoni mwao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.